Ladies and gentlemen, so guys, nimekuja kufanya hii video kwa sababu imekuwa wanted, yani watu wengi wameitisha hii video na I just want to share my story on how I bought my first car, ama vile ukiwa Gulf unaweza nunua gari yako ya kwanza. Simply, Wakenya wengi wenye ndio nimeamka, msijali. Wakenya wengi wenye wako Uarabuni wamekuwa wakiniambia wanataka kununua nini? Gari. Okay, hapa nitawaambia ukweli na msinichukie. Gari kununua hata sio shida, kuimaintain ndio shida. Na sijui wengi wenu, mpaka wengi wenu mnaniambianga mnataka mnitumie pesa niwanunulie gari, of which that it can't work. Maybe utumie mamako ama brothako ama sistako akubuyie gari, but for me hapana. Okay, hapa kuna gari mbili zenye nitaongelelea. Wewe unataka kununua gari, ni gari ya biashara ama ni gari ya starehe? Like for me, mimi nilitaka tu gari ya starehe. Gari yangu inakuanga ya starehe, but mtu akiniambia, "Oh, Ivano, unaweza nikujia airport unipeleke wapi, sijui unaweza nipeleka airport narudi tena Gulf," huwa nafanya hivyo, lakini sio ya kazi. Okay, unaweza kuwa unataka gari ya kazi, ni kazi gani? Ni ya Uber, ni ya transport ama ni ya nini? Kama ni gari ya Uber, gari ziko mpaka za 380, mpaka za 400, za 350. Na guys, wacheni niwaambie, nikiwa Saudi, wakati ambao niliambia Mungu anibariki na gari, yaani nilikuwa tu naingia TikTok naona magari. Hmm? Nikiingia Facebook naona tu stories za magari. Yaani saa zingine ni kama Mungu huwa anajibu maombi kupitia vitu zingine. Nikienda kwa Google magari. Msijali guys, ndio naamka, nataka nioge, niende job. I'm totally tired. Wasichana wangu bado hawajamaliza leave, nagojea warudi ndio at least nipumzike we. Kuamkanga ukienda mahali guys sio rahisi. So, gari kama ni ya Uber, like wacheni niwaambie, unataka gari ya Uber, gari ya Uber inakuanga 650 cc. Kama unataka gari ya Uber, that is the best cc you can get. Kama unataka pesa mzuri. Kama unataka kitu kama Nissan, usinunue Nissan mpya. Like nunua Nissan yenye imetumika, ni second hand. Ununue maybe KA ama KB. Na hiyo Nissan unaweza sema itakuwa inabeba from Kasarani to Nairobi ama from Pipeline to Nairobi ama from Utawala to Nairobi. Usiiweke ati ikuwe inabeba pahali parefu. Like for Nissan si ni ya 14 seater. Hiyo per day unaletewa 3000. That is kama makanga amejilipa na dereva amejilipa. Aya. Kama ni hiyo gari ya Uber 650 cc. 650 cc ni kama Mira, Datsun, ni gani ingine ya 650 cc? Yaani ikienda sana, kama unataka gari ya Uber, nunua gari yenye imefika tu 1000 cc. Aya. Sasa kama ni ya 650 cc utakuwa unaletewa 2000, 1500 to 2000 per day. Sijui kama mnanielewa. Na hiyo gari niliwaambia, sio lazima ununue gari first hand and at zero mileage ama ununue at locally used. Hata unaweza nunua kama saa hii nilisikia Uber gari yenye unafaa kununua ni ya maybe KC zinakuja kuisha kwa nini, zinakuja kutolewa kwa Uber, so unaweza nunua KD something. KD something kama unataka 650 cc bado unaweza pata, ziko.
Unaweza pata 650 cc ya second hand. Unanunua maybe ya 400 ama ya 500 ikienda sana. Kama sio hivyo, ununue tu Nissan ya 500. Ukuwe unaletewa 3000 per day. Alafu Sunday unaambia dere, Sunday ni yako, ama maybe mnaelewana, unamwambia this specific day itakuwa yako. Sijui kama mnanielewa vizuri. So hata nimesha jump nikakosa kuwaelezea vile nilinunua gari yangu. Oh my gosh. Hey. Na guys, by the way, kitu yenye naweza wa advice, tafadhali usiwahi nunua gari na loan. My friend, you will end up paying even times 3. Ukinunua, kama unataka kununua gari, kuja uone Ivano TV, muulizie about some things. Muulizie ni gari gani ya kama unataka Probox. Unajua Probox ni ya transport, unaweza kuwa unaendea ma cabbage, masukuma, ma watermelon, matunda mahali unakuja unaleta Nairobi, maybe unauzia watu. Lakini Probox inasumbuliwangwa sana kwa barabara, but it is the best car ya kufanya kazi. Sijui kama mnajuanga hivyo. Na pia hapa najua kuna watu wanajua kuhusu hizo mavitu. Naomba tu mtusaidie because mimi I have a small experience. Mimi natakanga watu wasaidike, unaona? Lakini kama uko Uarabuni na unasema unataka kununua gari, mi I can't advise you ununue gari. My friend, mimi hata saa hii nikipigia mamangu saa hii atawaambia mimi huwa hata saa zingine namwambia mamu nitumie pesa ya mafuta. My friend, gari kununua sio shida. Gari kuimaintain ndio shida. Ukishanunua gari lazima uifanyie kitu inaitwa service. Miguu huwa bado zinaisha. Inategemea ni gari gani. Like gari yangu mguu moja ni 7K. So miguu zangu zikiisha na kuanga nimejipanga na 21K. Hiyo ni miguu peke yake. Kuna kitu inaitwa brake pads. Kuna yani gari ni hectic guys. Saa zingine gari yako inachapa, unataka kupaka rangi. Gari yangu guys, ni rangi yangu ni very expensive. Pearl black. Ile unaonanga ikitembea na waheshimiwa. That is the mnaona, mnajua gari yangu inakuanga hiyo black. Hiyo rangi my friend sio mchezo. Ndio maana nawaambia gari kununua sio shida, kumaintain ndio shida. Kuna kitu ingine inakuanga hapo oil. Ni oil ama inaitangwa aje? Sio engine oil. Kuna oil ingine lazima uimwage inakuanga ya 10,000. Kuna vitu zinaitwa springs na shock. Lazima uweke kwa gari. Kwanza hizi gari zinatoka saa hii, my friend, zinasumbua. Lazima uweke gari. Imagine umetoa kwa yard, tuseme iko na ite 73 kilometers. Hiyo gari haujaifanyia kitu, lakini inakuitisha shock na springs ndio at least ikue juu kidogo. He, kwa hivyo mimi, alafu gari ina depreciate. Sijui kama nikiwaelezea mtasikia vizuri. Sasa kama tuseme uko na 500, 500, instead of kununua Nissan ama gari, afadhali ununue kashamba. Na usinunue shamba na hizi makampuni. Nunua shamba genuine. Unaweza uziwa na jirani yako, maybe ako na shida, anataka kurudisha mtoto shule, anataka kufanya nini? Anaweza kukuuzia shamba ya 350 ama 250. Shamba ina appreciate kila siku, na hiyo balance ingine unaweka. Si kama ni gari unataka, si unaweza enda kuchukua kwa kahaya. Kama yangu huwa napeana kahaya, lakini sio kila mtu napea. Yangu huwa napeana kahaya. So unaweza enda to the nearest kahaya. Unaangalianga tu kwa Google, unaandika nearest kahaya. Kahaya near me. Unaona mahali ziko, unaenda unachagua gari yenye unataka.
Unataka Mercedes, unataka TX, unataka Lexus, unataka Subaru. Unaenda unachagua, inategemeanga. I think inakuanga 2500, 25, depending with the kilometers. Kama kwetu, kama yangu napeananga tu, kama ni hapa tu Tala napeananga tu na 2500. Mtu anajiwekea mafuta. That is per day. Ukienda ulale na gari yangu, my friend, utaniletea 5000. Yeah, so that's why nilikuwa nawaambia afadhali kununua shamba kuliko gari. Gari si like, unajua mimi ni mtu wa mastarehe mastarehe, alafu tena mimi mtu anaweza niitia maybe ka lunch somewhere, mtu anaweza niitia maybe interview somewhere, maybe mtu anaweza niambia enda ukaniangalilia watoto wangu Ivano, maybe mtu anaweza nituma shopping nipeleke kwao. Naona vitu kama hizo. That's why I decided to get a car. Kitambo nilikuwa nateseka sana. Unapata mtu amekwambia nibuyie fridge, nibuyie meko, Ivano nibuyie viti fulani, wewe nipelekee kwetu. Unapata yes, unaweza tumana hizo vitu ziende kwao, but it might be risk. Afadhali wewe uende ukazideliver, uache kila kitu iko sawa. Mlikuwa mnaonanga hizi vitu. Napelekanga maybe mtu ana, hata gari yangu imebidi niweke carrier juu. Unapata mtu amekwambia Ivano nibuyie mattress. Ivano nibuyie hiyo kitanda. Nipelekee kwetu Ivano. Unajua itabidi upelekee mtu. Juu hata anakulipa, si eti unampelekea bure. Na mtu ako mbali, maybe atrust watu wao. Unaona? Na maybe hata kama ana trust watu wao, wataenda wanunue kitu yenye yeye hataki. So guys, mimi sasa wacha tukuje kwa main agenda of this topic. Oh my gosh. Niliwaambia nitawafanyia tu video ya how to save while in Gulf countries. Oh my God. Sasa wakati ambao uko Uarabuni, I don't know where is my pen. Ningewaonyesha wakati ambao uko Uarabuni, acha nichukue kalamu. Nataka kuonyesha a simple mathematics ndio muelewe na kila kitu. Wakati ambao uko Uarabuni, tuseme unalipwa pesa ngapi? Sinakuanga 1000 per month. That is, tuseme tu ni 30,000. Wacha tuseme tu ni 30,000 juu kuna wengine wanalipwa 900, si ndio? 30,000 unachukuanga una times times 24, si utakaa huko miaka 2. Nataka niwafanyie hesabu ndio, na nataka kuifanya hivyo ndio kila mtu aelewe, ndio kila mtu aelewe ile kitu yenye nasema. 4 times hiyo ni 12, 6, 7. Ala, inakuanga 720 ama inakuanga 500? Guys, tuseme juu hiyo salary ina ranging according to the rate. Unaweza pata hiyo siku rate ni 35, yani shilingi moja iko na 35 Kenyan shilingi moja iko na 35. Yani unapata kuna wenye wanalipwa 35, 37 na 30,000 according to the rate of that day. So tuseme kwa miaka 2 umesave 720,000. Hapo si niliwaambia gari ni 500. 500 kama maybe unataka gari kama ni that is kama ni gari ya biashara 500,000 inatosha, 500K inatosha. So si unaona hapo umebaki na balance. Hii month ni ya watu wenye hawana watoto. Like for me, mimi sikuwa na mtoto nikiwa Saudi. So mimi sikuwa na mahitaji mengi. Unaona? So kuna watu wengine utapata yeye ndio baba na yeye ndio mama. So haezi save. And this is why nawaambianga mfungue YouTube channel ama Facebook page ama TikTok account. Hizo vitu zote zinalipa.
Mimi nalipangwa, sijaanza kulipwa na YouTube, Facebook, but TikTok inanilipanga, but pesa kidogo. Na sikuangi active, alafu nilipoteza simu. So hiyo account ikaenda hivyo. So right now I'm not being paid. So kama wewe ndio baba na wewe ndio mama, sioni kama unaweza nunua gari. Juu maybe tuseme uko na watoto watatu. Mmoja ako junior secondary, mwingine ako high school, maybe mwingine ako college. Si unaona hapo uko very fixed. Ni kusomesha kusomesha, hata unapata huwezi save hata shilingi moja. Hii inafanyia wenye maybe mtu ako na mtoto mmoja ama that is kama hajajoin shule, hata kama amejoin halipi pesa mingi. And this is why I prefer afadhali upeleke mtoto wako public school kuliko private school. Juu private school itakudrain sana. So mimi nilikuwa nalipwa na YouTube nikiwa Saudi Arabia. So gari yangu nilinunua 1.3, mnaweza enda muangalie kwa Google. Nilikuwa nauziwa 1.5, nikabargain, nikabargain, nikanunua 1.3. Na kama unataka gari, usiende Kangundo Road uone hizo mayada ati wanauza gari pesa mingi, wewe ugive up. Enda Kangundo Road. Sema siku moja, leo naenda tu patrol. Naenda yani window shopping ya magari, nione, nijue bei ya Mombasa, ya Kiambu Road, ya Njiru, ya Kangundo Road, ya wapi. Usiende mahali pamoja, enda ufanye kitu inaitwa comparison. Like for me nilianzanga na Yaya Center, nikaenda Kiambu, nikaenda Mombasa, nikaenda Kangundo Road, na finally nikakuja kununua hiyo gari Kiambu Road. Mimi nilikuwa nataka, and another thing guys, identify which type of car you want, which color you want, what CCC you want. Mimi nilikuwa nataka gari, lakini nilikuwa nataka red wine. CCC sikuwa najua hata ni nini. Lakini ile kitu yenye nilikuwa nataka ni CC. Ni gari yenye ni ya red wine. Sikuwa najua hizo zingine. Afadhali mimi nawaambia hizi vitu. So ndio after kwenda kwa yard nikitembea ndio nilikuwa naelezewa hizo vitu. Na pia ukinunua gari lazima uweke insurance. Insurance ni nini? Kuna third party, kuna comprehensive, inategemea na wewe. Insurance ni kumaanisha maybe ukigongwa kwa gari, kwa barabara, kampuni itakulipa ama itakubuyia gari ingine, depending with the situation of your car. Na ukinunua gari, my friend, usiwahi kosa pesa kwa akaunti yako. My friend, gari inaweza kukulalisha kwa njia. So, kuwa na pesa yenye umeweka. Gari inaweza knock anytime uko kwa barabara, imeharibika mguu, imeharibika tu mahali popote, hata umesimamishwa na maaskari bure, umeshikwa bure. So wekanga pesa mahali kama uko na gari. So, sijui kama nimewajibu kila kitu concerning the car. Hii video ni refu sana. I hope kila mtu ameelewa. Na kama hujaelewa, comment hapa chini nitakujibu. Lakini Kenyans in Gulf countries, siwezi taka mnunue gari ya starehe. Kama ni kununua gari, nunueni ya biashara. Like kama wale watu wanakujanga Kenya wanarudi tena. Unaweza nunua gari, uachange ikiendelea na kazi na wewe unarudi. Lakini unaachia mtu mwenye unajua. Mwenye unajua haezi akakufail. Mtu mwenye unajua in case of anything utamtoa wapi. Na huyo mtu umwachie your family member ama your family friend. Maybe utamwambia ukuwe unanichukulia 1500 daily kwa huyu msee. Ukuwe unaitisha hiyo gari yangu, unaangalia situation ya hiyo gari vile iko. By the way, mi niko hapa kuwachanua. Lakini huyo mtu akikuwa mjanja atafanya na gari yako for one year, atanunua gari yake.
Gari inakuanga na pesa kwanza ukijifanyia Uber. Aish, gari iko na pesa, my friend, lakini ukipea mtu, mimi kwanza sitakangi kupeana gari yangu, like sitakangi kupeana gari yangu mimi, lakini mimi nawapea tu advice. Unajua Wakenya wamekuwa wakinisumbua, "Oh Ivano, hiyo gari yako ulinunua pesa ngapi?" Gari ziko very cheap. Hata kuna pali pengine hapa kunaitangwa aje, inafunguliwangwa Sunday, wanauzanga magari zote za second hand. Inaitwa Jaki, simunikumbushe. Inafunguliwangwa Sunday. By the way, nitaenda kufanyia video huko muone mabei za gari, mabei za gari. Na ukinunua gari ya second hand, tafadhali tafuta engine mechanic mzuri. Hata kama utaniambia, "Ivano, nitafutie mechanic aende akaniangalilie gari," juu unaweza uziwa scrap. Wakuangalia hivi waone wewe hujui, wanakuuzia scrap. Gari ziko, gari mzuri they are. Kwanza gari yenye imeendeshwa na madem, hiyo gari haikuangi mbaya. Mimi hata I prefer kununua gari ya second hand yenye imeendeshwa na dem. So manze, simuache tuachie hapo, na niliwa promise nitawafanyia hiyo video ya how to save while in Gulf country. Nitawafanyia, nikishawafanyia maybe nataka kuandika notes, nisiwafanyie kitu mbaya, niandike notes one by one, alafu nikuje niwaambie. Yeah, so I wish you all the best. Wakenya wote wenye wako Uarabuni, tuombeane. Najua sio rahisi, lakini tuzidi kuombeana. So allow me to end this video here. Kama kuna mahali nimekosea, mnikosoe. Kama kuna vitu nimeacha, naomba tuziongezee hapo kwa comments, ndio tuzidi na kusaidiana. Next time pia nataka niwafundishe how to open a YouTube channel and start earning. Yeah. So tupatane next video.